Ni mafunzo ya 14 ambayo yanataka kueletea uelewa zaidi wa jinsi ya kuchunguza na kutibu magonjwa ambayo yanahusiana na matatizo ya mifumo ya fahamu, yani neurological disorders ambayo tunazungumza. Kuna magonjwa kwa mfano kama vile kifafa, kuna magonjwa hayo ambayo ni stroke tunasema kiharusi. Yani kama takwimu zinavyosema duniani kila baada ya dakika 4 yani mtu anapata stroke. Sasa na stroke tunaitambua vipi? Kwa hiyo sasa tumewaita hawa ili waweze kuelewa watapoenda kutoa matibabu au watakavyofanya program za awareness, yani kwamba wananchi wetu, yani jamii ifahamu nini wakimwona mtu ameanguka ghafla wafanye kitu gani, aidha kwamba wampeleke kituo cha afya haraka ili aweze kugundulika kwamba ana tatizo gani. Na haya ni mahusiano ya taasisi mbalimbali ambazo zimejumuika hapa, na kama mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, yani anaboresha sana sekta ya afya, anaboresha sekta ya afya ili kama nchi tufike kwenye tiba utalii, na tumeanza. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba haya mafunzo yatazidi kuongeza ueledi kwa watumishi wetu, lakini pia na wananchi wakaelewa jinsi gani ya kujikinga na maradhi haya.
Sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa upande wa Mloganzila tumefurahi sana kuwa hosti wa haya mafunzo bobezi ya siku 4. Kama mnavyofahamu pia kwamba hapa Mloganzila tulihamisha idara nzima ya wagonjwa wa neurology kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga kuja hapa Mloganzila. Kwa hiyo hapa tuna wataalamu wote wa neurology, kitengo cha neurology, yani mishipa ya fahamu, pamoja na wauguzi wao, kila kitu wako hapa. Kwa hiyo haya mafunzo tulipopatiwa ombi la kuhosti haya mafunzo tuliyapokea kwa mikono miwili kabisa, kwa sababu tuna imani haya mafunzo sasa yatawajengea uwezo zaidi madaktari na wataalamu wetu, na tuna imani kwamba baada ya haya mafunzo tutaweza kuanzisha sasa collaboration kati yao hawa wataalamu kutoka nje na wataalamu wetu ili tuweze kuendeleza zaidi hizi huduma hapa Mloganzila.